Serikali imepanga kununua matrekta 10,000 na kuanzisha vituo jumuishi 1,000 vya huduma za zana za kilimo katika ngazi ya kata, hatua inayoongeza tija na kupunguza gharama na kuwapa wakulima muda zaidi wa kushiriki katika shughuli nyingine za kiuchumi. Naipongeza FAO kwa kuanza mchakato wa kuanzisha kituo cha umahiri wa zana za kilimo barani Afrika, na nitumie fursa hii kuwakaribisha Tanzania, lakini pia kuwatangazia kuwa serikali ya Tanzania iko tayari kutoa eneo na ushirikiano kamili kwa ajili ya uanzishwaji wa kituo kama hicho hapa nchini. Karibuni sana. Wakati mkuu wa mkoa anasema anaongelea ile dhana ya political agriculture, alitaja zile sifa, nikataka kumkumbusha pia kwamba sifa nyingine ni kilimo kwa kutumia kauli mbiu, kwamba kinakuwepo kwenye kauli mbiu lakini kwenye vitendo kinakuwa hakipo. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichukua hatua kubwa zaidi za kutoka kwenye kauli mbiu na kwenda kwenye vitendo kwa kuongeza bajeti ya kilimo kwa zaidi ya mara 5 ndani ya kipindi cha miaka 4 na kuchukua hatua hizi ambazo baadhi ya maeneo tumetoka kuyaainisha yanayohusiana na zana za kilimo. Na zana peke yake zikiwa hazitoshi kufanya kazi hiyo, Daktari Samia Suluhu Hassan aliongeza bajeti kwenye masuala ya umwagiliaji ambayo yameiongezea Tanzania miradi inayohusisha umwagiliaji kutoka takriban miradi 13 kwenda miradi zaidi ya 780. Hivyo hivyo kwenye utoshelevu wa mbegu bora pamoja na mbolea.